Unatazama Kyela Online TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Habarini za wakati huu ndugu zangu wa Tanzania na hususan marafiki zangu wa ukurasa huu wa Instagram. Kwanza napenda kuwatakieni sana heri ya mwaka mpya huu wa 2026. Yote yaliyo mema yakawe kwenu, Mungu awajalie kila yaliyo ya heri, ukawe mwaka wenye mafanikio katika nyanja mbalimbali. Sambamba na kuwatakieni heri ya mwaka mpya, nitapenda pia kutumia nafasi hii kuzungumza mambo machache sana kuhusiana na hali ya kisiasa katika taifa letu, na nitashauri kidogo jambo ambalo ninataraji pengine kama Mtanzania na kama mwanademokrasia yanaweza yakatusaidia katika kulijenga taifa letu pamoja na changamoto zote ambazo zimetokea, kwa sababu kweli ni kwamba kuna msemo wa Kiswahili unasema mficha maradhi kifo mumbua. Sasa ni lazima kwanza tukubaliane kimsingi kwamba tunayo matatizo yetu kama nchi na ambayo yamesababishwa na baadhi ya viongozi ama wenzetu Watanzania wenzetu kujiona wao ni bora sana kuliko Watanzania wengine. Sasa najua yako mambo mengi sana ambayo yametokea katika taifa letu. Na leo napozungumza na ninyi marafiki zangu wa ukurasa wangu wa Instagram na Facebook, ningependa sana tufahamu kwamba changamoto ambazo tumezipitia kuanzia 2025 sio changamoto ambazo zimezaliwa ghafla. Ni changamoto ambazo zimeanza kujitengeneza kidogo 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 kidogo. Sasa kilele chake nafikiri kikawa ni 2024 na 2025. Sasa pale mwanzo wakati nimeanza kuzungumza katika video hii nimesema ni lazima pia tujue katika nchi hii ambayo Mungu ametuumba na ametuweka Tanzania, alituweka akiamini kwamba kila mmoja wetu anaweza kuwa na mchango katika taifa lake. Na ninyi ndugu zangu mnafahamu, na hususan ninyi marafiki zangu hapa wengi mnajua na wengi najua maamuzi yangu ya kuhama chama yaliwaumiza wengi, kwa sababu sio jambo jepesi au jambo ambalo lingetarajiwa kuniona mimi nimeondoka Chadema na kwenda kwenye vyama vingine. Lakini vile vile kwa wale wote ambao walikuwazika sasa na huo uamuzi wangu ambao niliufanya, naomba nitumie pia nafasi hii kwa kweli kuwaombaeni radhi. Unajua katika michakato hii ya kidemokrasia kuna malengo yako, unapoona labda hayatimii upande fulani, unaweza ukaangalia upande mwingine wa shilingi. Na hili nitakuja kulifafanua siku za usoni, ni kwa nini kinaga ubaga sasa, ni kwa nini nilifikia maamuzi hayo ya kuondoka kwenye chama changu cha zamani. Lakini pia ningependa ifahamike kwamba Chadema ni chama ambacho ndio siasa zangu zimekulia pale. Nina marafiki wengi, nina jamaa zangu wengi ambao wako pale. Mie kuondoka na kuwa kwenye itikadi ya chama kingine kisiasa haimaanishi nimeacha ile struggle ya kupigania haki katika taifa langu. Ila nilitafuta room nyingine, na nitaeleza katika hatua za mbele nitaeleza katika hatua ya mbele kwenye mazungumzo yangu ya leo ni kwa nini nilifanya hayo maamuzi. Sasa ndugu zangu, mie hapa leo siko kwa ajili ya kulaumu chama chochote ama mtu yoyote, lakini niko kwa ajili ya kuzungumza mambo machache ambayo naamini yanaweza yakatusaidia hata katika mijadala yetu ya kisiasa. Kwa katika uelewa wangu mdogo kwenye masuala ya kisiasa, nikasema basi na mimi niweze leo angalau kuzungumza, kwa sababu mnajua nilikuwa na utamaduni kupitia ukurasa wangu kwa miaka mingi Huwa nazungumza issues mbalimbali kipindi cha nyuma. Hapa nilinyamaza kwa kipindi fulani kirefu kwa sababu nina mambo ambayo nilikuwa nataka pia muda uweze kusema. Lakini nitaweka utaratibu mwingine mzuri wa kuanza kuzungumza tena kama ambavyo nilikuwa nikifanya awali juu ya mambo mbalimbali yanayotokea katika taifa letu, kwa sababu ninaamini sisi wote kama Watanzania tunao wajibu na mujibu wa kuijenga nchi yetu na kukemea viongozi wanapofanya mambo mabaya ili tuweze kuwa na Tanzania bora kwa mustakabali wa maisha yetu na maisha ya vizazi vyetu vijavyo.
Unatazama Kyela Online TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.